Watankiri fi sururan, tankirin fi surura. Tankiri mnafahamu maana yake? Katika majina kuna nakira na maarifa. Nakira ndo hiyo tankiri. Nakira ni jina kuisha kwa tanwini, jina kuisha kwa tanwini. Na maarifa ni jina kuanzwa na alif na lam. Ile lam, alif na lam ndo inaitwa alil muarrifa. Na tankiri ni kutokuweka ile alif na lam mwanzo ukamalizia na tanwini. Kwa mfano alqalamu, alqalamu imeanza na alif na lam, ile ndo inaitwa maarifa. Lakini ukisema qalamun inamalizia na tanwini mimu huku mwisho, alif na lam haipo. Kwa hiyo ndo maana yake tankir na maarifa. Sasa maarifa huwa ni kitu ambacho ni common, kinajulikanwa. Ukisema alqalamu, huyo unayemwambia keshaifahamu ni kalamu ipi. Hati alqalam, ile kalamu sasa hivi nipe, nahitaji. Yani ndo hiyo hiyo maalumu mnaoijua wewe na yeye, ni maarifa, kitu kinachojulikana. Lakini kalamun hii ndo inaitwa nakira. Kalamu yoyote ukimpa itafaa. Mmenifahamu? Sasa hapa anachozungumza shekhe sururan, hakusema as-surur. Hii surur kuwekwa hiyo tankir litadhimi wa tafkhimi, ni kuonyesha ukubwa wa jambo lenyewe na uzito wake. Maana ingetiwa alif lam ingekuwa ni furaha maalumu inayojulikanwa ya kiwango maalum, lakini kwa sababu iko kwenye nakira, yani imeachiliwa tu. Hiyo maana yake ni furaha usipime, kubwa iliyoje, haina mipaka. Ndo maana yake shekhe anavyosema. Kwa hiyo laqahum nadratan wa surura, atawapokea Allah watu wake hawa, waja wake hawa, wakiwa nyuso ni angavu na wana furaha nyoyoni. Ijapokuwa wako kwenye siku ngumu, hawatouona kabisa ugumu wa siku hiyo. Duniani walijituma, walijipanga, wakafanya maandalizi. Huko ndo wanaenda kunufaika watu na hichi wanachokifanya hapa. Huko wanaenda kunufaika na kitu ambacho hapa ndo wanafanya sasa hivi. Kwa hiyo Allah ndo katangaza atakavyowapokea, nadharatan wa surura, nyuso zitakuwa zimechangamka na nyoyoni wamejaa furaha. Tena furaha yenyewe kubwa tu, haina limit. Ni watu wenye furaha, wako kwenye siku yenye fujo, lakini wao hawaioni kabisa hiyo fujo. Ngumu hapa kwa umechuma kwa tabu, alafu kaambiwa toa kwa ajili ya Allah, ngumu. Lakini wanaoweza kufanya hivyo kwa ajili ya Allah, hii inakuwa ndo akiba yao kwenye vikwazo vyote vitakavyovukwa huko, kuanzia maisha ya kaburini, mauqiful qiyama, mpaka mtu anaenda zake peponi. Hapati vikwazo vya vile vitisho pahala. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wajazahum bima sabaru. Jengine Allah anasema watu kama hawa Allah anawalipa kwa sababu ya subira yao, kwa sababu ya kusubiri kwao Allah anaenda kuwalipa huko jannatan wa harira. Wanaishi kwenye palaces za huko, kwenye maisha mazuri, wa harira, na wanavaa nguo za gharama, nguo za hariri. Hapa duniani hakuna tajiri anayeshona kitambaa, anayeshona nguo kitambaa cha hariri akakiweka ndani. Kama wavaaji makoti, si unaona kuna kitambaa laini kinawekwa ndani. Sasa ni hariri kama vile. Lakini hakuna tajiri duniani anashona koti ndani akaitia hariri, kwa sababu hiyo hariri ni kitambaa most expensive. Halafu kikae mahala kionekane, watu wajue fulani kavaa, kapiga vitu viwalo vya gharama. Sasa Allah anasema kule peponi hariri inafanywa ni bitana tu ya kochi. Kochi la peponi bitana yake lile tambara la ndani ndo linafanywa hariri. Sasa hapo juu sijui kutakuwa kuna kitu gani zaidi ya hariri, maana yake. Kwa hiyo ni malipo mazuri kwa watu waliofanya vizuri hapa duniani.
Wanakwenda kukuta malipo yao. Wajazahum bima sabaru, anakwenda kuwalipa Allah watu hawa kwa sababu ya kusubiri kwao hapa duniani. Wanakwenda kulipwa akhira kwa subira yao ya duniani, jannatan wa harira, wanaenda kulipwa janna wa harira, na nguo za hariri. Yani athabahum, anakwenda kuwalipa Allah watu wema kama hawa, bisababi sabrihim, kwa sababu ya subira yao walioionyesha duniani, ala mararati taa, katika kumtii Allah kwenye masala machungu, masala magumu yanawashinda watu wengi, wao wameweza kuyatekeleza. Mambo mengine ya kumtii Allah yana gharama, yanakugharimu, lakini hawa wamethubutu kufanya mambo magumu kwenye dunia yao kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo na Allah na yeye anakwenda kuwalipa mpaka waridhike. Wa ithari bilmali, halafu duniani waliwafadhilisha watu wengine kwa mali waliokuwa wanamiliki, waliitumia wao wenyewe kwa mahitaji yao, pia wakanufaika nayo watu wengine waliokuwa wahitaji, wana mazingira ya uhitaji. Kwa hiyo Allah anakwenda kuwalipa watu wema kama hao jannatan wasi'atan, pepo ambayo ina eneo pana. Ardhi ya mtu analipwa wala hawezi kuimaliza kuitumia yote, eneo kubwa. Wa albasahum fiha, na Allah atakwenda kuwapa mavazi watu hawa huko peponi, alharir, ya kitambaa cha hariri, kama qala taala, kama alivyosema Allah mtukufu, walibasuhum fiha harir, nguo zao huko peponi watu wema ni hariri, wanavaa hariri tu watu huko, za quality tofauti tofauti, khuduran min sundusin wa istabraq, wanaenda kuvaa. Wa fil ayati ijaz, kwenye aya hii kuna maneno mafupi lakini yenye maana pana. Ameongea Allah kwa ufupi. Akhidhun bi atrafi al-ijaz, inapatikana hiyo ijaz kwenye miishio ya aya, yani imemalizia aya zake huku mwisho kimaajabu maajabu hivi. Faqad ashara taala, ameashiria hapa kwenye aya hizi Allah mtukufu, biqaulihi, kwa kauli yake, jannatan wa harira, jannatan